Eneo bunge la Juja limetengewa zaidi ya shilingi milioni 80 kupitia hazina ya serikali ya ustawi wa maeneo bunge ili kujenga madarasa mapya, kukarabati yaliyokuwa yamechakaa na kujenga maabara katika eneo hilo, na uboreshaji wa shule katika eneo bunge hilo unakusudiwa kuimarisha matokeo ya wanafunzi.
Ni afueni kwa wanafunzi wa eneo bunge la Juja baada ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge NG-CDF kutenga shilingi milioni 80 ili kuboresha mazingira ya shule na kuimarisha matokeo yao kutokana na ujenzi wa maabara na madarasa mapya.
Siku ya leo si mwingine ni MP Juja.
Akizungumza katika shule ya sekondari ya Kahuria baada ya kuzindua maabara ya kisasa ya shilingi milioni 5.6, mbunge wa Juja George Koimburi alibaini kuwa utekelezaji wa miradi 15 ambayo itaboresha taasisi za masomo umeanza katika maeneo mbalimbali la eneo bunge hilo.
Tumetenga zaidi ya milioni 80 kuhakikisha ya kwamba shule zetu zimeng'aa, kuhakikisha tumejenga ofisi za machief na kuhakikisha ya kwamba na walimu pia tumewaweka kwa environment ambayo inafaa kwa ajili ya kujenga administration block. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa ni siku ya marathon kuhakikisha ya kwamba projekti zote ambazo tuliziweka kwa mwaka uliopita zimetimia, zimejengwa na ni kuanzia leo zitaendelea kwa muda wa siku 30. Nitarudi hapa kuzizindua zikiwa zimekamilika.
Wazazi wengi wamehamisha watoto from here, wanawapeleka mashule ingine. Simply hatuna lab. But today it's a dream come true because I'm a board member, na leo ndio nimeona tumefaidika kwa hii Kiahuria. Kwa hivyo sasa wazazi hawatatoa watoto from Kiahuria Secondary kuwapeleka kwingine.
Takriban madarasa 24 yananuiwa kukarabatiwa katika shule za misingi za Rurii, Athi, Nyakaba na Gochororo, huku maabara ikijengwa katika shule za msingi za Ndururumo, Kalimoni, Murera pamoja na shule za upili za St Paul's na Bob Harris Karamaini.
In fact, we've been taking them to Mangu Kompura, a private school owned by Mr. Mohoho. And let me thank Mr. Mohoho very much for that opportunity he has given us. Our students have been going there. So at least now they have familiarized themselves with the practicals.
Wazazi na walimu katika eneo hilo wamepongeza mradi huo wa ujenzi wa madarasa na maabara wakisema kuwa utaleta manufaa kwa wanafunzi, haswa kuwasaidia kumakinika darasani na kufaulu katika masomo yao. Stella Luvate, Runinga ya Citizen.
Shororo Primary, asante sana.
Mwenyekiti.